Ni mengi yaliyotufunza huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika hayo ni suala hili la uadilifu. Insafu, uadilifu ndiyo kitu ambacho imepaswa watu tutambue, tujue kwamba kina umuhimu wake katika maisha yetu, kama ambapo kutuweka kwake ndipo hapo huenea dhulma. Fa subhanallah, ma aktharana mimman qad nafqidu man nuhibbuhum au yuhibbunana liannana madha liannana nadhlim wa nughalitu fi hisabihim wa bal nurakizu ala akhtaihim wa nansa fadailahum wa mahasinahum. Yani wengi wetu leo huenda tukawa tumepoteza vipenzi vyetu, wale tulikuwa tukiwapenda au waliokuwa wanatupenda, pendo uliokuwepo baina yetu ukaondoka. Sababu ni kuwepo kwa dhulma, kukosekana kwa uadilifu baina yetu, kwamba wadu al-umur fi mizaniha wa i'ta'u kulli dhi haqqin haqqa, watu wawe waweke mambo katika mahala pake, katika mizani ya haki, na akapewa yule mwenye haki haki yake. Sasa kitu kama hiki kimekuwa hakipo, kimeondoka katika mfumo wetu wa maisha, katika harakati zetu za maisha, kwamba leo si ajabu kukuta watu au mtu kachukua haki ya mtu, halafu baada akawa anajitangaza kwamba nimefanya, nimechukua na hakuna yoyote atakayenifanya lolote, simuogopi yoyote, ni kitu cha kawaida. Na huyu mtu anatizama kwamba yeye ni shujaa. Hiyo ndiyo hali tuliyonayo sasa katika mambo yetu, imeenea dhulma, lakini pia hata katika kauli zetu, katika maneno yetu pia inapaswa kupatikane uadilifu, kwa sababu uadilifu si katika vitendo. Ndio maana Imam Muhammad bin Sirin, huyu mwanachuoni, yeye akazungumza kwamba dhulmuka li akhika an tadhkura minhu aswa ma raaita wa taktuma khaira. Katika dhulma juu ya ndugu yako ni ile hali ya wewe kumtajia maovu yake, makosa yake, na halafu ukaacha yale mema yake, mazuri yake aliyoyatenda. Toba, huenda upo katika usahihi kwamba ana makosa, kullu binadamu khata, kila mwanadamu ni mkosefu. Lakini kwa nini utaje makosa yake tu, mapungufu yake, haya mazuri mema aliyoyafanya ukayaacha? Sasa kauli zetu, maneno yetu, ndani yake yawe na uadilifu. Tayib, wengi wetu leo huitwa pengine kutoa ushahidi mahala fulani, lakini katika ushahidi wao hupatikana vitu viwili. Cha kwanza hupatikana kitu uongo katika ushahidi, na halafu ule ule uongo ukawa umepelekea kukosekana kwa uadilifu, kwa madhulma, wasila ikawa ni njia ya kupelekea kukosekana kwa uadilifu. Kwa hivyo uadilifu pia uwepo katika mazungumzo yetu, katika maneno yetu. Cha kusikitisha tena, na huu ni msiba mkubwa tu katika imani, ni kwamba imefika mpaka hali insafu minan nafsi, yani kufanyia uadilifu nafsi zetu wenyewe tumeshindwa, imekuwa ni vigumu. Kivipi? Kwamba yuaddi almar'u ila Allahi jamia huquqi wa yajtaniba ma nahahu anhu thumma ba'da dhalika an yuaddiya ila an-nasi huquqahum wala yatruku ma laysa lahu. Hii hali ndugu zangu imetoweka, ile hali kwamba mtu apate kutekeleza yale mambo, haki zote ambazo kaamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuacha yale yaliyokatazwa, lakini pia ndipo hapo atekeleze pia haki za wale watu, apeleke haki kwa wanaostahili na asitafuti kile ambacho si katika haki yake, si chake. Haya mambo hayapo, huku ni kudhulumu nafsi zetu sisi wenyewe. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muda mwingine visa ambavyo anavizungumza katika Qur'an, umma uliopita, watu waliopita, huwa kuna ibra, kuna faida ndani yake. Mfano mzuri, hawa watu wa Bani Israili, hawa ni walikuwa wabishi kupita kiasi, wakatumiwa mitume wengi, miongoni wao Musa alayhi salam. Idh qala Musa liqaumi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum biittikhadikum al-ijl fatubu ila bari'ikum. Akawa anawaita watu wake, anaeleza nini mabwana, nyinyi mnadhulumu nafsi zenu. Kivipi? Kwa kumwabudu huyo ndama, huyu ng'ombe. Sasa hebu tumieni kwa Mola. Hawa watu wakawa wanafikishiwa ujumbe, lakini matokeo yake wengi wao wakawa ni wenye kupinga, wenye kubisha. Mwisho kule Mwenyezi Mungu anaweka matokeo, wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun, hawakutudhulumu.
Bali walikuwa wakidhulumu nafsi, kwamba hawakutenda uadilifu juu ya nafsi zao wao wenyewe. Haya, hii ni katika sura Al-Baqara. Katika sura Al-A'raf kadhalika sigha mfano wa hii, wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun. Hawa watu matokeo yake ni mabaya, si mazuri, watu katika imani. Na hivyo ndivyo ambavyo inathibiti katika Suratu An-Nisa. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina tatawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim. Hacha hiyo katika Sura An-Nahl, alladhina tatawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim faalqaw salam ma kunna na'malu min su' bala inna Allaha alimun bima kuntum ta'malun. Hawa watu ambao watakuwa wanafishwa siku hiyo na malaika wakitolewa roho, nao wapo katika hali ya kudhulumu nafsi zao, watasalimu amri, na wapo watakuwa wanajitetea wakizungumza kwamba e Mola wetu, sisi hatukuwa tukifanya ubaya uovu sisi katika shirki. Malaika wanaeleza wale mabwana kwamba nyinyi mabwana, Mwenyezi Mungu alikuwa ni mjuzi, anatambua, anafahamu mliokuwa mkiyafanya, kwamba tayari wameshakusha dhulumu nafsi zao. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala suala hili la uadilifu kalifanya kuwa linnasi jamia, ni kwa ajili ya watu wote, kwamba wewe ni Muislamu, yule si Muislamu, lakini ana haki yake kwako, imepaswa ile haki umpatie yule, hata kama si Muislamu. Na ndio maana utakuta hata katika maelekezo masala yanayohusu vita na kadhalika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyozungumza, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin, kwamba Mwenyezi Mungu hajakukatazeni ninyi juu ya wale ambao hawakukupigeni katika dini, hawakukutoeni katika makazi yenu. Kitu gani? Kwamba kuwafanyia wema na kuwafanyia uadilifu hao watu. Kisha mwisho hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya tasrihi hasa wazi tena, katika huo wazi ndani yake kuna uthibitisho kwamba uhakika kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda hawa watu ambao ni waadilifu, ambao wapo katika uadilifu. Sasa uadilifu ni swala si la watu maalum, waumini tu, Waislamu tu. Hili ni swala ambalo linahusu watu wote, Muislamu, Mkristo, Yahudi na kadhalika katika dini zingine. Tayib, lakini swala lingine watukufu katika imani ni muda ambao tunakuwa tunahitaji kuchukua haki zetu, kutenda haki zetu, kupata haki zetu. Hapa imekutakiwa kwamba isipatikane taali kwamba mtu akachupa mipaka, kwa sababu ile kuchupa mipaka pia tayari mtu ameshaingia katika dhulma, kwamba ametoka katika uadilifu. Pia hata katika kukabiliana na maadui katika masala ya vita hayo, kama alivyozungumza katika sura Al-Baqara, waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, kwamba piganeni nyinyi, wapigeni wale wanaokupigeni katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala msipate kufanya uadui, kuanza uadui kwamba kuchupa mipaka mkawapiga mpaka wale walikuwa hapo katika vita, katika wanawake, wazee, watoto, hata pia kuharibu mazingira ya maeneo yale. Pia kufanya hivi, huyu mtu anakuwa ametoka katika mipaka, kwamba ametoka katika uadilifu. Wama adraka asallahu, kama alivyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asallahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaytum minhum mawadda. Sawa, Mwenyezi Mungu huenda akajalia baina yenu mapenzi, asallahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaytum minkum mawadda. Na Mwenyezi Mungu, inna Allaha qadir, Mwenyezi Mungu ni mweza, anaweza kufanya kitu kama hivyo. Sasa tunapokuwa tunachukua haki zetu watukufu, basi tusichupe mipaka, tusivuke mipaka tukafanya mpaka kile kitu ambacho kinakuwa kistahili. Hiyo inakuwa ni kutoka katika uadilifu. Sasa hivyo hivyo pia inatakiwa ije katika mfumo wetu wa ishra majumbani kwetu. Imetokea mtu labda kuachana na mwenzake na kadhalika, talaq imetosha, si mpaka na kuacha na majeruhi na kadhalika, ni kutoka katika uadilifu. Vivyo hivyo pia hata wakati ambao pengine kuna haki ya kumuua huyo mnyama, pengine amestahili kuuawa, basi auawe mathalan mpaka auawe, lakini si baada ya hapo tena kumpiga au namweka njiani tena gari lipite limpite, ni kutoka katika uadilifu. Kwa hivyo mambo kama haya tuyalete katika mfumo wetu, majumbani kwetu, kazini kwetu, pia hata katika mitaa yetu, popote tunapokuwa.